Pull Up ni moja kati ya ngoma ambazo nimefanya na AY. Unajua mimi na AY ni marafiki, lakini tulikuwa hatujawahi kufanya kazi nyingi sana na tumekuwa tukihang mara nyingi ingawa watu wengi hawajui. Na kwa sababu tumekuwa tukipanga kufanya kazi, tulisema tu bana, ikitokea siku nyingine tutafanya kazi. Kwa sababu kuna wimbo tushafanya kama mbili hatukuzitoa kwa sababu bado tulikuwa tunaona bado kuna kitu inabidi kifanyike. Kwa hiyo tulikutana mwaka jana mwishoni, tukaenda studio kwa Taz kule Kunduchi. Tulikuwa tuna vibe tu, tulikuwa na plan ya kufanya record ambayo mnaisikia. Lakini unajua wasanii wakubwa mnapokutana studio mara nyingine anything can happen. Kwa hiyo Taz alipiga beat tukaipenda, tuka vibe nayo. Basi tukachapa pale verse mbili pale pale. Baadaye tukaanza kufikiria nani anaweza kufanya chorus ya huu wimbo. AY akapendekeza moja tumcheki Alikiba. Kutokana na maadhi na beat ilivyokaa. So tukamcheki, tukaenda Kings Music akaingiza vocals zake. Kama unavyosikia ngoma Pull Up ndivyo ilivyofanyika.
Sawa. Okay. Mimi niko na swali moja kuhusiana na hii project ambayo tunaitambulisha leo. Tumeona kina Nikki na Lodi, yani weusi kwa ujumla wameonyesha support. Wao haiwahusu kuiweka sawa, yani kwamba hii sio ya weusi, hii ni ya Joh Makini, au kwa sababu wamepata Joh Makini basi ni hata wao ni fresh.
Yaani unajua hii sasa sio issue kwamba like as if kuna mchongo, hapana. Yani hii ni namna ambavyo nimeamua kutumia nafasi yangu kama Joh Makini kupitia wimbo huu wa Makasia, kwa sababu nilikuwa naangalia ni mimi BBT ni moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia kama kijana, na nikaona kusema kweli hatukuwahi kuwa na era au na hatukuwahi kuwa na awamu ya uongozi ambayo imeweza kujali kilimo na kukipa nafasi na kipaumbele kwa staili hii. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa najiuliza, yani naweza kuchangia nini katika hiyo. Kwa hiyo nikaona well, kwa sababu mimi na wimbo wa Makasia, na wimbo wa Makasia umekaa katika hiyo namna ya kuhimiza au kuhamasisha watu kutoka njia moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nikamwita Ben Pol, tukakaa chini tukatengeneza wimbo unaitwa Makasia Kilimo Edition. Ya, na tukafanya music video, na hata ukiangalia video yenyewe unaweza kuelewa kitu ambacho tunazungumza. Haiendi moja kwa moja katika style ambayo unaweza ukafikiria, lakini ni njia moja ama nyingine ya kufikisha ujumbe kwa vijana kwamba Building Better Tomorrow ni fursa kwa kila kijana wa Kitanzania, kwa sababu tayari kama una ndoto ya kufanya kilimo tuna mahali pa kuanzia.
Okay.
Yeah.
Nimuulize hapo, nilikuwa natamani nije. Nikki ni DC.
Yeah.
Na katika wilaya ambayo yupo kilimo kina nafasi yake.
Yeah. Yeah.
Kwa kwenye namna hii labda una lolote la kuconnect combination hiyo kwa wakazi wa kule, kwa sababu hiyo rais na tunajua akaenda kwa mwaliko hata wa Mheshimiwa DC pale kwa ajili ya kuhamasisha zaidi kwa kutumia wimbo kama ambavyo umeandika.
Yeah, kinamna yoyote ilikuwa alikwepeki, kwa sababu kama ulivyosema, kule alipo yeye wakulima ni wengi na wao kila siku wanahangaika namna gani ya kuwawezesha. Kwa hivyo endapo mimi nitahitajika kwa njia moja ama nyingine kwenda kufanya uhamasishaji au kushiriki jambo lolote lile kwa ajili ya wakulima wa kule, mimi milango iko wazi na niko tayari kushiriki.
Ulishawahi kuwekeza kwenye kilimo Joh Makini?
Nimewahi kufanya kilimo lakini ni kabla sijatoka nyumbani kipindi hicho Arusha. Maana yake hiyo ni uwekezaji, nilikuwa nafanya kilimo cha bustani kikubwa tu. Kwa hivyo ni mtu ambaye naamini kwenye kilimo, ingawa nilikuwa nafanya kilimo hicho loko cha umwagiliaji na nini. Sasa hivi tayari nina maeneo kadhaa ambayo nafikiria kuwekeza kwenye kilimo, bado sijajua nitawekeza kwenye nini, lakini na mimi nataka nikamate hii fursa iliyopo sasa hivi.
Bustani ambayo ulikuwa unafanya ilikuwa ni ya mboga au maua?
Mboga mboga za majani bro, maua tena. Na kuelewa, lakini maua pia ni biashara inaweza kuwa, lakini kilimo cha maua kinahitaji mtaji mkubwa.
Sawa, na mboga mboga ilikuwa unaweza labda kwa kushare tu experience, kwa sababu ninajua ni long time, lakini ni kitu ambacho ulikuwa unafanya kwa kufanya, ni kwamba una mchongo wa kufanya ama uliona bana mimi natafuta hela kupitia hiki na uliwekeza kwenye kiasi kiwango gani?
Yeah. Yeah.
Bustani yenye nusu eka, robo eka, ilikuwa ni nyumbani tu pale pale, ulikuwa unauza mboga zako wapi?
Ilikuwa ni nyumbani kwa sababu kulikuwa kuna eneo la kufanya hivyo. Sio kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu labda for a living, lakini kulikuwa kuna eneo liko wazi na mimi nikaona kuna, unajua sio kila hela ndogo ndogo utakuwa unaomba nyumbani. Kwa hiyo ikawa inanisaidia sana kwa, of course hata minyuko nini nilikuwa naweka mwenyewe tu. Yeah.
Sawa. Hiyo ilikuwa ni kabla hujaja mjini sasa.
Sawa.
Kabla.
Sawa. Rapa makini Tanzania tunayemjua ni Joh.
Shukrani.
Lazima hiyo makini inasogea hapo mbele. Lakini pia ni thamani sana kufahamu Joh Makini sio mtu wa kuweka vitu vyake nje kwa kiasi kikubwa. Ukiweka kitu public kuna sababu za msingi. King Damian umemsogeza kabisa kwenye jamii wamuone, wauone uwezo wake, waweze kufahamu kwamba pengine yeye hana direction ya Ya muziki, ana direction ya mpira. Hebu tupe kidogo future, kitu ambacho una wish kukiona kwa mwanao, na kama kuna mtu anaweza kusupport kama mdau kuanzia ambapo umeishia, aweze kuweka mkono wake.
Au unamzungumzia King, my son.
Yes, King Damian, yes.
Unajua katika kumlea mtoto umpangii kitu cha kuwa. Kitu pekee ambacho unaweza kumpangia mtoto labda unaweza sababu shule obvious itabidi umpeleke, utamsimamia bana, atasoma bado utafika elimu hii na hii na hii. Lakini kuna vitu kama vipawa hivi ambavyo unakuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu, hiyo huwezi kumpangia mtoto. Binafsi sikuwa nimetarajia kwamba nitakuja kupata mtoto ambaye ana kipaji cha mpira, lakini kutoka alipokuwa anaanza kukua akiwa na miaka 2 kwenda 3, ndugu yangu Ali pale Bongo 5 anajua, alikuwa ameshaanza kuonesha kwamba ana uelekeo wa mpira, alikuwa ameshaanza kuonesha kwamba boli ipo mguuni. Kwa hivyo mimi kama baba yake natimiza tu majukumu ya kuhakikisha kwamba anasoma shule yake vizuri, lakini pia anaendeleza kipaji chake, kwa sababu kwenye maisha unaweza kumpangia mtu vitu vingi, lakini huwezi kumpangia huko mbele kwamba atakuja kuwa nani. Kwa hivyo ni bora mzuri tu, na sasa hivi amekuwa na miaka 8 na boli inaendelea kutembea vizuri. Kwa hivyo na mimi naamini na napenda mpira kwa sababu napenda pia siku moja niione Taifa Stars ikiwa inafanya makubwa duniani. Na mimi naamini kwenye mpira wa miguu pia hakuna miujiza. Kwenye mpira wa miguu kama tunataka tufanikiwe, lazima tuanze na soka la watoto, kwa sababu tuna watu wengi wenye vipaji lakini walikosa zile basics sababu hawakuanza kufundishwa mpira kuanzia udogoni. That's what I'm trying to do.
Na tumeona serikali ya jamhuri inaweka nguvu sana kwenye hilo. Ndio kilichokupa nguvu zaidi, maana haikuwa hivyo kabla. Kwako ilikuwa ionekane sana. Upande wa kuamini kwenye soka zaidi kama ambavyo unafanya sasa hivi, kwamba mwanangu kama nitampush sababu naona kuna future huko, kuna neema.
Na mimi naamini kwenye talent. Talanta ndio kitu ambacho nakiamini. Yaani unajua mtu akishapewa kipaji, suala la nini litatokea baadaye hilo ni suala la pili. Cha kwanza ni kuhakikisha una support hicho kipaji kwa nguvu zote. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna fursa au kusingekuwa na fursa, bado mimi ningehakikisha namsimamia dogo kuhakikisha anapiga boli, na kwa sababu baba yake mimi niko hai hapa duniani napambana, naamini atafika mbali.
Sawa, hiyo sio mtu wa kuzungumza sana na waandishi, labda tumalize hapa hapa.
Amen.
Tuliona kuangalia kwa mtoto wako hapa wanaocheza mpira. Tuliona alipokuja makamu wa rais wa Marekani Kamala, unahisi mume wake alikuwa na project anaendesha pale JK.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia King alikuwa ni mmoja ya vijana ambao wameitwa.
Yeah.
Ilikuwa ni nini na labda una plani ya kumpeleka nje?
Au alipata connection yoyote mtaani?
Yes, nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale baada?
Yeah, yule second gentleman alikuja kutembelea kile kituo cha JK.
Yeah.
Na kwa hivyo kwa sababu pale ni sehemu ambao wana nani wasimamia watoto wadogo kucheza mpira na basketball, michezo mbalimbali. Lakini upande wa TFF walikuwa na watu wao, wizara pia ambao walikuwa wamealikwa. Lakini mimi na King pale tulialikwa na ubalozi wa Marekani. Sikujua imekuwaje tumealikwa na ubalozi wa Marekani, sababu mimi nilipata invitation kutoka ubalozi wa Marekani kwamba wangependa niende na mwanangu pale kwa ajili ya ujio wa second gentleman. Sasa naamini wale ni watu ambao wanafanya uchunguzi, wanaona vitu vingi. Kwa hivyo kwa vitu kama hivyo Mungu pia anakuonyesha kwamba mtoto wako anachokifanya kinaonekana mbali, kwa sababu pale hatukwenda pale kwa ajili ya mambo ya rap, tulienda pale kwa ajili ya mambo ya mpira, na kwa maana hayo mpira maana yake ni King ndio alikuwa amealikwa pale, mimi nilimpeleka tu kama baba yake, na mwaliko wetu sisi ulitoka ubalozi wa Marekani. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo kuna connection labda ya kwenda nje.
Kuna connection.
Yeah.
Yeah, nimekuwa na mawasiliano na mtu ambaye walikuwa ni au macoordinator wa ile event ambaye alikuja na msafara mpaka akiwa Marekani na nini, wanakubali hivyo tu, mawasiliano tu kawaida, dogo anaendeleaje na vitu kama hivyo.
Sawa, mimi nimalizie la weusi kidogo. Ya weusi ilikuwa 2021 ambayo tulizindua kule Masaki kama unakumbuka.
Yeah.
Hakuna chochote kinachoendelea sasa kwa weusi. Kimya sana na watu wanazungumza vingi kwa sababu ni mashabiki. Wanapoona kuna vitu vinaendelea lazima wataingiza maneno.
Yeah. Yeah.
G naona anafanya ngoma zake peke yake, anatafuta makolabo yake anaua.
Yeah.
Pia wewe vile vile.
Yeah.
Lodi vile vile. Nikki mtu wa serikali sasa hivi.
Yeah.
Inawezekana pia Nikki kuwa mtu wa serikali ni moja ya kitu ambacho kimewavunja labda. Unaelewa? Kwa sababu hatuoni tena mkifanya kutoka 2021 mpaka sasa hivi ni muda sana. Labda tuambie wewe ili mashabiki wawe na confidence na weusi. Nini kinaendelea kwa weusi? Hii mambo ya uongozi au nini ambacho kipo ndani?
Nafikiri Wakati mwingine ni vizuri kutengeneza hamu eh? Ya, na wakati mwingine ni vizuri kupeana distance, nafasi. Na unajua sisi kabla tujaanzisha Weusi tulikuwa ni brand zinazojitegemea, kila mtu alikuwa kivyake. Kama ambavyo unaona sasa hivi tunakifanya. Sio kwamba hakuna kinachoendelea katika Weusi. Mikono inapigwa mingi sana, ngoma zimerekodiwa tayari na videos zimeshashutiwa. Hapa kinachoangaliwa ni namna gani kutakuwa na gap la kila mtu kuweka mambo yake pembeni, alafu tulete project ya Weusi. This year is a must. Kwa hiyo mimi nawaahidi, mkiona mwaka huu unakaribia kufika katikati au mwishoni bila project yoyote ya Weusi, mkinikamata nipigeni mawe.
Mheshimiwa vipi? Anashiriki, ana participate kama ilivyokuwa zamani au kuna namna anajitoa kidogo?
Anakuwa ni mtu ambaye anabana na majukumu yake ya kikazi, na yeye unajua yuko kule nje ya mji kidogo na Dar es Salaam. Kwa hivyo ni mtu ambaye hatukutani naye sana kwenye session kama ambavyo tunakutana sisi watatu. Huwa tunakutana naye mara chache ambazo sitakwambia ni nini kimefanyika mpaka utakapotoa ngoma inayokuja. Yeah.
Msema ninyi watatu?
Yeah, mimi Lord Eyez na Jinako.
Wewe, Lodice na G.
Yeah.
Conscious, Bonta.
Conscious, sidhani kama ni kuna mtu yote ambaye hajui kwamba Bonta ni mfanyakazi pia wa serikali hospitali. Kama sasa yule ndo balaa, ndo mbali kabisa. Bonta yani mpaka aje mjini huko anakuja mara moja si kwa mwaka akiwa na likizo. Lakini bado ni mwanafamilia na tunaendelea kwenye na ushauri na maisha kama kawaida. Yeah.
Joe, shabiki hapo anaweza akafikiria kwamba sasa hivi unaingia kwenye kilimo, unaweza kuachana na muziki kwa sababu labda kilimo kina uwekezaji, kinahitaji muda, pia kina pesa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unamprove vipi wrong shabiki kama anafikiria kama hivyo, sasa hivi unaweza kuachana na muziki, nguvu zako unawekeza kwenye kilimo zaidi?
Kumuona Joe shambani.
Mimi ambacho nitamkumbusha ni kwamba mazingira sasa hivi yameboreshwa kwenye kilimo, hasa ukiangalia ukanda wa Afrika Mashariki na soko la dunia. Kwa hiyo unaona kuna future na unaona kuna kesho kwenye sekta hii ya kilimo kwa wale watu wote ambao wanataka kuanza sifuri kwenda moja kwenye sekta ya kilimo. Mimi naamini unaweza kupiga miguu miwili mitatu kwa wakati mmoja, sio lazima urushe mawe yote kwenye kapu moja. Kwa hiyo unaweza kufanya kilimo, lakini pia vile vile unaweza ukawa unacheza mpira, unaweza ukawa unafanya muziki. Kwa hiyo hakuna ambacho kina stop. Mimi kuacha muziki siwezi, sababu muziki ndio ni tiba yangu. Yani nikivurugwa vurugwa na dunia huko na mambo yangu yote, nikija nikitulia, kitu ambacho kinanipa relief kwa kiasi kikubwa sana ni muziki, iwe kwenye kusikiliza au kutengeneza. Kwa hiyo kwa hilo asitie shaka, kama ambavyo unasikia mawe yametoka, lakini pia kusikiliza wimbo wa Makasia wenyewe ni bonge moja la banga, chorus ameshika Ben Pol, video imefanywa na Jose, bado ni mziki mzuri, lakini hapo hapo bado kuna ujumbe muhimu sana tunafikisha kwa vijana kuhusiana na umuhimu wa kuwekeza kwenye kilimo, haswa kupitia mradi wa BBT, Build Better Tomorrow, kwa sababu sisi wote ni vijana ambao tunaamini tukipambana na kuwekeza basi tutakuwa na kesho iliyo bora. Kwa hivyo Building Better Tomorrow ni mradi ambao unafufua matumaini mapya ya vijana kuwekeza katika kilimo, na ni lazima tuwe pia tuunge mkono serikali hii ya awamu hii ambayo imeonyesha nia ya dhati kabisa kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kupitia Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe Hussein kwa juhudi kubwa wanazozifanya kupitia huu mradi wa Build Better Tomorrow. Na vijana wote ambao tunaamini katika kesho iliyo bora, naamini tutakuwa kwenye track moja katika hili swala, kwa sababu inabidi tupige makasia, hakuna mtu wa kumpasia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.